National Coordinator, mi naenda na mada ya siku ya leo. Nasikia ilikuwa kuhusu ile kazi Bwana William Ruto amefanyia Wakenya. Mimi nampongeza Dr. William Ruto kabisa kwa sababu alipata hii Kenya katika hali hatari. Na kitu ya kwanza namshukuru na sitawahi wacha kumshukuru, alikuza ukulima. Alikuza ukulima ambapo chakula imejaa, hakuna njaa. Hata huko kwetu Western korokoro sahii wanga imefika kitu 150. Korokoro tukiongea hivi ni 80 bob. Mboga imejaa kila mahali. Kitu ya pili alikuja akakuza. Nikisema mboga naongeza na unga iko hapo pia. Unga ilikuwa 300. Sahii unga iko mpaka ya 100 mpaka 90 bob. Sukari sisi wenyewe ni wakulima, sukari ilikuwa 300. Sahii sukari ni 130, 150, which means alifanya kazi mzuri sana upande wa agriculture. Kitu ya pili ni SHA. Tusidanganyane hapa. Wengi wenye wanaongea vibaya kuhusu SHA hawana SHA wenyewe. Wacha my friend, hujaishikwa na ugonjwa upatikane pale Mama Lucy. Utashangaa sana. Tusidanganyane. It's better you register SHA ukuwe nayo. Ndio ukikuja hapa unaongea na ile evidence, si kuongea tu bure. SHA is working, inafanya kazi. Kama mimi, my dad alilazwa Eldoret Hospital na alikuwa na ugonjwa ya sukari. SHA ililipa 90,000. Family ililipa only 2 sababu bili ilikuwa 92. So hakuna haja kudanganya, hata kama huyu president watu mseme tu kuna chuki fulani, kuna chuki fulani, na hii chuki sana ni kutoka watu wa mlima. Hapo ndio hiyo kitu shida yenu iko. Unaona, kutoka wakati Gachagua alikuwa impeached, ndio hii shida yote ilitokea. Na Gachagua kukuwa impeached, wewe kama mtu wa mlima jiulize, for those 2 years alikuwa amefanyia Wakenya nini? Gachagua ndiye ali organize wale vijana walikufa pale kwa bunge, parliament. He was a deputy president. Anajua vizuri sana. Sasa si kutetea, mkitetea mkiwacha. Wakati watu walipatikana huko River Yala, bado na huwa narudia. Wale walikuwa kwa serikali, si Matiang'i alikuwa amechukua nafasi ya deputy president. Nafasi ya Ruto ilikuwa inafanywa na Matiang'i. Ndiye alikuwa anaenda hata kuwakilisha kazi za deputy president kule nje, wakiwa wametupa Ruto huko. Hiyo mambo yote tunajua. Haya, turudi kwa mambo ya education. Education pia amejaribu. ECPC, mnaona ECPC, ECPC iko sawa. Ni vile ndio ni mzito kiasi, but iko sawa kwa sababu mtoto anamaliza CBE, yes. Mtoto anamaliza kusoma kama amejua ni nini anafanya. Yani inakuza, yani in general inakuza talent. Hiyo inakuza talent. Unaweza kuta mtoto hajielewi kwa darasa, lakini nje kwa uwanja anaweza cheza mpira. Unaweza kuta mtoto hajielewi, lakini mambo ingine anashika. Sasa nikimalizia, nimeshukuru kwa hii siku ya leo kwa President Agai kututembelea katika hili bunge. Welcome the President.
Bunge power. Kwa majina najulikana kama Evelyn Minayo, mwanachama wa bunge la Jeevanjee hapa kwetu Jeevanjee. Mimi ningependa kusema hivi, Mr. President, wenye wanakudanganya SHA inafanya hao ni bure. Naongea from experience. Nikiwa pale dispensary, mimi ni CHP. Tunafukuza wamama, poleni wamama. Kama hauna SHA hakuna matibabu. Nasikia? Na wakati ule mama anakuja ameregister SHA, yeye ako na SHA, anaenda kupimwa, kufika kwa madawa hakuna. SHA inasaidia kalamu na kitabu kuandika, ama inasaidia madawa kuponya mwili? Na wauliza wenzangu, SHA wanasema inafanya. Ukiingia unaandikiwa kwa kitabu na kalamu, unaenda kwa daktari anakupima. Ukienda kwa dirisha la dawa, hapo ndio SHA inataka ianzie. Ndio mimi nasema SHA haifanyi, hakuna dawa. Na ikiwa dawa imekuja pale ni Panadol na Piriton. Nataka mnisikie vizuri kabisa.
Alafu hakuna vile utajigamba SHA inafanya, nikuje niulize watu wawili SHA inafanya, na kumbe nimezunguka nyuma, nimemwambia wewe si ulitoka na SHA, basi wewe ndio utaenda kuwakilisha kwa media SHA inafanya. Lakini watu wengi wanaumia, watu wengi wanaumia. Wacha nikuambie Mr. President, hao maadvisor wako kama wakufikishii report, mimi nakufikishia. Na dakika hii kwa community wagonjwa ni wengi, na mtu anaogopa kwenda hosi kwa sababu hajarejesti ama amerejesti na hajalipa. Nataka niwaambie hivi, ndio utoke hapa uende pale Kenyatta ama utoke uende pale Mama Lucy, tayari angalia SHA yako kama iko na pesa. Hiyo ni uongo, tunadanganyana hati tumewekewa Gaucho kule, atakuja ongea na wewe, apigie president simu ndio utoke wewe, lipa SHA. Lipa SHA. Kidogo nataka nikwambie kidogo hivi, SHA inafanyika kwa watu wale wanajuana. Na nataka nikwambie registration sio kusema hati uko na SHA. Registration tunafanya every day, tunafanya na tuko na numbers ya registration, namba mzuri kabisa. But kulipia hiyo SHA, kulipia hiyo SHA, idadi ya wale wanalipia hiyo SHA ni wachache sana. Mkitaka vizuri, ulizeni Mosiria. Mosiria amefungulia, amelipia wangapi Kenyatta? Mosiria amelipia wangapi wapi? Kule Mama Lucy. Nataka niwaambie hivi, watu Yesu wamerejesti SHA, lakini kulipa hawalipi, sababu watu hawapati pesa, hawana kazi, biashara zimeharibika, biashara haziendi, SHA haifanyi. Nataka niwaambie wenye wananiambia SHA inafanya, wacha wewe ndio umeita mvua. SHA haifanyi, na SHA haikuji kwa media iseme SHA inafanya, na ninawaambia from experience. Ongeeni na hapa stoki mpaka kelele ishe. Mmemaliza? Nataka niwaambie tunasaidia hata ndugu zetu wenye wanalala huku ndani. Wakikuja pale hospitali tunashinda kuwahudumia mpaka mtu aseme yeye ni chokora ndio asaidiwe. Why? Kwa free country uende kujitangaza wewe ni chokora ndio usaidiwe. Nataka nikwambie
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe 2
Kwa stori za nini?
54
Across all social media platforms.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.